Mambo vipi JAYMONDY?
Shwari mzee.
Kama kaa.
Kama kaa.
Game ya comedy ya sasa hivi na miaka suti nimeliona.
Kabla tuendelee, cheki suti. Koti na fundi wangu pale Dubai mmoja peke yake.
Dubai kabisa.
Yes. Hii imetoka Dubai ndugu yangu. Pita sehemu nyingi, pita Zanzibar. Nikaipokea Bagamoyo pale.
Na leo nimeingia Dodoma.
Ingia Dodoma ile. Linajadiliwa sasa hivi, linawekwa mada mitandaoni. Tuendelee na mada.
Okay. Comedy ya miaka 10 iliyopita na sasa hivi unaionaje?
Comedy sasa hivi sisi we are advanced. Sio kwamba waliokuwa wanafanya comedy last time walikuwa wafanye vizuri, no. Ila sisi tume advanced kutoka juu zamani mpaka sasa hivi wao watu hapo kwamba lazima waone kitu nusu saa ndio wacheke. Kwamba anachekesha nini wakati anachekesha dakika moja. Ila sisi tumetoka kwenye ile long long story kuja kwenye short clips hizi za dakika moja moja. Hawa watu sasa hivi Instagram wamekuta hii dakika moja, ila sisi mimi nimechekesha hadi kwenye sekunde 15. Kwa it's a technology. Sisi tumetumia sana technology. Zamani wametumia sana, haikuwa technology kubwa tofauti na sasa hivi. Sisi tumetumia sana technology, especially me. Yes.
Unawezaje kutumia sekunde 15 kuchekesha? Inawezekana hiyo?
Inawezekana. Ndio maana unasema that's a talent. Mimi sijui nawezaje, ila nikaja kugundua kwamba it's a talent yani. Mimi huwa nafanya hivi. Long story. Umeona? Long story short, naweza nikafanya kitu cha dakika 10 ikawa ndani ya sekunde. Yaani unafikiria tu matokeo ilikuwaje na itakuwaje. Pa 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 mtu anacheka. Yaani ndani, yaani ni ile elimu ya kucheza na saikolojia ya mtu ambaye anaweza kaja kaangalia. Kwa hivyo.
Okay. Toka umeanza comedy mpaka sasa hivi imekufikisha pale ambapo unatarajia?
No, bado I say naidai hii kitu. Yaani comedy naidai ni kama ipo ananiangalia mimi na beef na wewe. Yaani comedy niko na beef nayo. Naidai hela nyingi sana na imani Mungu alinielekezea kwamba da wewe kijana mnenda hivi kafanya hichi hapa duniani. Kwa nadhani huu hapa ndio mwanzo, yani mwanzo ndio, yani ndio mwanzo mwanzo mwanzo, more things to come yani. Hela ziko nyingi sana mbele. Yes.
Uhusiano wako wewe na Uswege Mada upoje?
Oh, he's my brother. He's my brother kabisa. Na katika watu ambao wali inspire mimi kuweza kugundua kama naweza nikaa na hichi nilicho nacho, naweza nikachekesha watu. Though nilikuwa fan. Nilikuwa ni mtu ambaye ukikaa nyumbani lazima wadogo zako waje ni wakusikiza unasema nini anytime, yani watu wanacheka. Sikujua kama mimi naweza nikachekesha watu. Kwa yeye ndo kaja kuniambia bwana kuna kitu watu wanafanya hivi na hivi na hivi. Ni mmoja wa watu ambao wameniinspire mimi kufanya hichi hapa kitu. Kwa he's my brother, ni mtoto wa maza mdogo. Yes.
Unamkubali Dulavan?
Yes, he's doing good. Anafanya comedy. Yes.
Mnaweza mkafanya pia kazi ya pamoja siku moja ikitokea?
Money is money. Yani anything is money. Mbona nishafanya naye kazi Wasafi Festival. Yes. Hela, hela tu ndugu yangu. Kwenye hela, yani kwenye hela ndio watu wanatulia tule. Yeah.
Tuzungumzie ile issue ya Wasafi Festival, ilikuwa issue moja kubwa sana na ilikufikisha wewe sehemu fulani. Ulipata katika mpunga sasa ule ambao ulitarajia kwamba sasa nipo Wasafi Festival, hiki kitu chenyewe hiki.
Vibaya mno Diamond akosei wewe. Vibaya mno. Mpunga, ndugu yangu Wasafi Festival. Wasafi Festival. Piga hela ndefu tu ndugu yangu. Chukua hela yako pale. Hivyo yani uzuri brother D yani anaga longo longo yani. Mimi kwanza mimi hela Wasafi Festival nimeila wiki moja kabla. Sio, yani wiki moja kabla unaenda kwenye show hivi una 600,000 kutoka kwenye mangapi huko. Kwa vitu kama hivyo unalipwa hela nzuri, vitu kama yani yeah, ilikuwa fresh.
Kuna watu ambao wanadharau sana, comedian, mimi siwezi nikafanya comedian, kutokana na kipindi cha nyuma kwamba walikuwa macomedian wengi kwenye movie unakuta wapo getini. Unawaambiaje sasa hivi comedian kwamba ipo sehemu fulani?
I say comedy is everything. Unaweza kuchekesha chochote kwa namna yoyote. Unaweza kuangalia mimi kwa watu ambao wananifuatilia kwenye page yangu, mimi nachekesha chochote. Chochote kile, chochote nachokiona ni fun, mimi nakuletea. Mimi nadhani hichi ndio kitu ambacho Mungu anibariki. Sina kitu kimoja cha kumchekesha mtu. Yaani ni vitu vingi sana. Hata hapa nikipata cha kuchekesha nitakuchekesha tu. Umeona kama koti nikajua hapa ndugu yangu hajavaa koti ngoja jidai kidogo. Kwa vitu kama hivyo. Ukishakuwa fun, yes, ni kitu chochote, sio lazima getini tu peke yake. Ilikuwa ni dhana tu kwamba mtu mwehu mwehu unakaa getini, ila sasa hivi nadhani hiyo haipo tena. Yes.
Matarajio yako kwa sasa, tumeona umeshafanya sana Tanzania, sehemu nyingi sana unaalikwa. Vipi kuhusu kuvuka boda?
Yeah, vibaya mno mpaka sasa hivi nadhani ni kitu cha mapema kuongea, ila ni swala ambalo ningeongea management yangu, ila tayari tumeshaanza kuvuka mipaka pap. Good news, mimi personal nishavuka mipaka, labda tu kufanya kazi ya sanaa, ila kuvuka mipaka kisanaa Yes, mimi sanaa yangu iko mbali. Sasa hivi leo nime announce I'm the ambassador of Just Dig It, shirika organization kubwa duniani. Yaani Tanzania mimi ni balozi wa kwanza. Yaani East Africa tuko wawili. Mimi niko na Avril kama unamfahamu. Avril wa Kenya. Yes, East Africa tuko watu wawili. Kwa sasa hivi nishaanza kuingia international kwa mambo kama hayo. I'm the ambassador of Just Dig It. Yes, kwa watu ambao Just Dig It ni kampuni ambayo ni organization ambayo inahusiana na mazingira, inahusiana na ku regreen our land, kukijanisha ardhi yetu. Tumeshaanza na Dodoma, tunaendelea mikoa mingine. Kwa I'm the ambassador right now. Yes, do we do internationally? Yeah.
Okay, asante sana kwa time yako.
Thank you.
Kesho pia nayo ni siku na umekuja kwa ajili ya precision, yes.
Vibaya mno. Uhondo. Uhondo TV. Yeah, peace.
Ametisha sana mshikaji.